حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله.
وبعد، قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم. Ndugu zangu waheshimiwa Waislamu wanaume na wanawake, kwa radhi ya mashekhe wetu na mashekhe wa mashekhe wetu, hatuna budi ya kukataa kusimama. Lazima tusimame kwa dakika chache tuzungumze kama walivyotangulia kuzungumza mashekhe wetu na mashekhe wa mashekhe zetu. Hatuna jipya. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada rehma na amani zimwendee kipenzi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amenadia waumini akisema, enyi mlioamini, muitikeni Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pindi wanapokuiteni kwa yale ambayo itawapatia uzima. Na mimi nasema labbaika ya Allah, labbaika ya Rasulullah. Tumetoka Kindu, hatukuja kuchuuza, tumekuja kumuitika Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi sina mengi, nakusudia kuambia faida ambayo tunakuja kuichukua hapa, na kila mtu afikiri kwa haya. Tuko hapa katika majlis as-salat ala khairi al-bariya Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Ni kikao ambacho kina maksudi ya kumsifu na kumtaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mimi nahakikisha kwamba tunapomsalia Mtume na tunapomsalimu yu hai na ni mzima Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na anarudisha salamu kwetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ma min ahadin yusallimu alayya illa rada Allah ruhi fi jasadi hatta aruddu ilayhi salam. Hakuna yeyote ambaye atafungua midomo yake miwili akisema assalatu assalamu alayka ya Rasulallah. Yeyote atakayezungumza hivi, Mtume yuko kaburini, anasema Mwenyezi Mungu amerudisha roho yangu katika kiwiliwili changu mpaka nirejeshe salamu kimfikie fulani bin fulani au fulani binti fulani, kwamba na mimi Mtume nakusalimu. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa sababu gani? Masahaba wamemuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, itafikiaje salamu hii kwa Mtume hali ya kuwa yeye ameshakuwa kaburini ameoza? Jibu inakuja, inna Allaha harrama ala al-ardi ajsad al-anbiya, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameharamisha kwa ardhi kutafuna viwiliwili vya manabii. Mtume yoyote yule ambaye hasa khairul bariya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yu mzima kaburini, na kila mara tukimtolea salamu anakuwa amerudisha salamu na kumjua ni fulani bin fulani, fulani binti fulani amenitolea salamu, na mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam namrudishia salamu. Rudia na mimi ndugu zangu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam khairul khalqi kullihim, ni mbora wa kila kiumbe kilichopatikana katika mgongo wa ardhi, awe jini, awe nyama, awe kidudu, awe mwanadamu, lazim nahtarimu ila Rasulullah, lazim tufanye adabu kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii adabu Mwenyezi Mungu ametufunza adabu ya kumheshimu mtume katika Al-Qur'an. Acha kumgisia sifa mbaya, bal unapozungumza na mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kuegalizee sauti yako wewe na mtume ni ukosefu wa adabu. Allah anasema katika Suratul Hujurat, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'd A'malukum wa antum la tash'urun. Allah anasema enyi mlioamini, shoneni midomo yenu. Lazima kuwa na adabu na mtume. Mnapozungumza na mtume usiegalizee hata sauti yako wewe na mtume. Consequence ya kupandisha sauti yako juu ya sauti ya mtume, an tahbata a'malukum, zaka yenu haipokelewi, hija yenu haiendi, saumu yenu haipokelewi, sala zenu hazikubalike. Kwa sababu gani? Umeinua sauti juu ya sauti ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mwisho nimalize, funga utakavyo, hiji utakavyo, kukuonyesha ubora wa mtume. Hauna sala mbele ya Mungu, hauna zaka, hata tusalli ala khairil bariya, mpaka umsalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama anavyosema, ombeni, sali, fanya hija, tosheni zaka. Adduaukum mahjubun, dua zenu zimekwama baina samai wal ardh. Visa ya nyinyi kupeleka dua kwa Allah, as-salatu ala khairil bariya Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Dua visa ya kuifikisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni swala ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na wapatia malipo ambayo mumeipata hapa katika dakika ambazo mumepoteza. Utukufu wa mtume wetu, mtu akizungumza Allahumma salli ala sayyidina Muhammad halipwi na mtume. Ukimsalia mtume mara moja, sallallahu alayka ashara marra, sema Allahumma salli ala Muhammad, yule ambaye atakuja kukurudishia wewe salamu kabla ya kulipwa malipo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sema Allahumma salli ala Muhammad wa yusalli alayka Allahu azza wa jalla bi'izzatihi wa bijalalihi fa inni usalli ashara marra ila fulani bin fulani. Ndugu zangu, malipo ya kukaa hapa ni unapomsalia mtume na Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala anakuswalia wewe. As-salatu ala nabi tanalu al-barakat. Sala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imeleta baraka. Kwa hivi malipo ambayo mmepata hapa, kama alivyosahihisha Imam Albani, kila yule ambaye amekusanyika hapa kwa sababu ya kumsalia Mtume, idha salla ala nabii wahda marra, ukamsalia Mtume mara moja, sallallahu alayka ashra marra, Mwenyezi Mungu anakusalia mara 10. Watamhu alayhi, na imefutwa madhambi yako 10, umefutiwa na umeinuliwa daraja yako mara 10 kwa sharfu na baraka ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wasi tusione kwamba tumekuja kuponda wakati, tumekuja kutafuta mambo ya kheri ambayo itatukusanya na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nimeheshimu dakika zangu, hata kama hazijamalizika, lazima tuwe na adabu na ihtiramu na baraza. Hakuna kiumbe ambacho kimeheshimika duniani na mbinguni kama mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Astaghfirullah al-aliyyil azim, aqulu ma tasma'un, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muhammad.